بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليهم. أما بعد، فيا معشر المسلمين أحباء، أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة بتقوى الله سبحانه وتعالى. معشر المسلمين، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Tukiwa katika siku hii ya leo, yaum al-ahad, siku ya Jumapili, tunamshukuru Allah subhana kwa kutuafikisha kuidiriki salatu Dhuhur. Wa nasalu Allah subhana, tunamuomba Allah aliyetukuka aikubali sala yetu hii tuliyosali na atulipe malipo yaliyo bora, na awaafikishe ndugu zetu wengineo tulionao wakiwepo wake zetu na watoto wetu waweze kuidiriki swala hii waiswali, na Allah subhana awape shifa wale wagonjwa katika wagonjwa wetu. Allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, ikiwa katika mwendelezo wa kalima zetu tunazozitoa, na leo tutaondoka na aya ya Allah subhana katika sehemu ya mazingatio. Kama tulivyoelezea jana, miongoni mwa mazingatio ya aya au Qur'an kwa ujumla wake, sababu Allah ametutaka tuizingatie Qur'an pale aliposema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Sasa katika aya ambayo leo tutaondoka nayo ni aya inayopatikana katika Suratul Qalam, Allah aliposema waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani Mayahudi na Manasara na makafiri kwa ujumla wao, waddu law tudhinu, wanatamani ewe Muhammad, lau kama utalainisha, lau utaichukulia dini yako kuwa ni kitu chepesi cha mazoea ya mabadilishano, ukaifanya dini yako ni kitu ambacho hakina misingi imara, hakina sheria mama iliyokuelekeza wewe kuabudu, ukawa wewe unaishi kwenye maisha ya uwepesi wepesi, maisha ya kuridhishana au kutaka kujifanya wewe una ujamaa. Waddu lau tudhinu, wanatamani lau kama utalainisha, utakuwa mwepesi katika sheria yako, katika dini yako, fayudhinun, na wao wakulainisha. Aya hii ina mafunzo mengi sana katika wakati wetu wa leo na katika munasaba wa siku zetu hizi tulizo nazo. Tufahamu ya kwamba sheria ya Allah subhana ya dini hii ya Uislamu imewekwa na Allah subhana, akamtumiliza nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu akafundishwa atuamrishe sisi kwa yale aliyoteremshiwa, na kila mmoja katika jambo la ibada ya dini yetu hii tukawekewa njia maalumu ya kufuata. Sasa Allah subhana akamkataza mtume wake asiwe mwepesi wa kutaka yeye ujamaa mpaka katika sheria za Allah subhana, kwa sababu moja ya malengo ya Mayahudi na Manasara ni kutaka wao wapate sehemu ya mwanya wa kupita kuwachomekeeni yale wanaoyataka wao. Waddu, wanatamani hawa Mayahudi, waddu lau tudhinu fayudhinun, wanatamani lau ewe Muhammad utalainisha, Utakuwa mwepesi katika dini yako, utatengeneza ujamaa na urafiki kwenye sheria ya Mola wako, na wao wakulainishe na wao waweze kukuingia. Na hii ni moja katika fikra na takhtiti, mipango ya wazi ya Mayahudi na Manasara, baada ya kufahamu kwamba Uislamu ndiyo dini salama, dini iliyokamilika, dini ambayo mwenye kuifuata dini hii kwa ukamilifu wake atapata amani. Na wao wakaingia katika sura ya ulaini, sura ya ujamaa. Maashara almuslimina ahibba, katika masiku yaliyopita ilituingilia sisi Eidul Fitr. Tuliona kwa wasiokuwa Waislamu kwa rika lao lote na wasiokuwa na dini kabisa, wapagani na wengineo, wakiwapongeza Waislamu kwa kuwatakia Idi njema, Eidul Mubarak, au kuwatakia mafanikio ya sherehe ya Idi zao. Hili lengo msione kwamba wao walifanya bure au wao walifanya hawana badali ya malipo ya maneno yao hayo, bali walitoka na wao wakaingia mitaani, wakasherehekea, wakavaa vizuri, wakala vizuri, na wapo waliotengeneza ujamaa na urafiki wa kuonyesha utu katika kipindi cha Idi zetu. Lengo ni nini? Na wao wakiamini itafika wakati wa Idi zao wanayataka maneno waliowapongezeni kwayo, na nyinyi muwapongeze. Maashara almuslimina, tupo katika wakati wa Idi ambazo sio za Kiislamu, Pasaka. Sasa Waislamu watakiwa wao wawe makini, wasilainishe ujamaa ule ambao walifanyiwa na watu hawa, wakiamini kule kutakiwa kwao wao Eidul Mubaraka ni dalili za mapenzi. La wallah, Allah subhanahu asema ha antum haulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, hawa Mayahudi Manasara wasiokuwa Waislamu, ha antum haulai tuhibbunahum, nyinyi munawapenda, wala yuhibbunakum, wala nyinyi hawawapendi. Waddu law takfuruna kama kafaru, wanatamani lau nyinyi mtakufuru kama walivyokufuru wao. Kwa ndugu zangu katika imani, tujifunze na aya hii. Allah alipomwambia mtume wake waddu law tudhinu fayudhinun. Kwa hiyo na sisi katika wakati wetu huu wa leo, haifai kwa Muislamu kutoa pongezi la namna yoyote, aidha la maneno au la andiko, maandishi, akaandika kheri ya Pasaka au akatoa kwa maneno yake kumtakia Pasaka njema yule ambaye leo ndio idi yake, eti tu kwa sababu yeye alitakiwa kheri ya Idi. Maashara alahibba, Allah subhanahu wa ta'ala atusimulia kwamba hawa wao malengo yao ni kutuona sisi tunaingia katika zile dini yao au tunakufuru kama walivyokufuru wao. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Wanatamani Mayahudi, wadda kathirun min ahli alkitabi, wanatamani wengi katika watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, lau yaruddunakum min ba'di imanikum, lau kama watawarudisheni baada ya imani zenu, kuwafanya nyinyi mukawa makafiri. Lau yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim, hii ni hasadi inayotokana na nafsi zao. Maashara alahibba, haijuzu wala haifai kwa Muislamu yoyote kushiriki kwa namna yoyote, iwe ni kwa kutabasamu au ni kwa kutoa mkono wa pongezi au ni wa kushiriki kwa kuvaa vizuri kwa lengo la kusherehekea Idi zisizokuwa za Waislamu.
A'yadhil kuffar, idi za makafiri, Pasaka na mengineyo katika idi hizo, au Idul Hubb wanaoita wao idi ya mapenzi ya kupendana, au wanazoziita wao Christmas, au wanazoziita wao matukio haya ya Kwarisma na mengineyo. Sisi kama Waislamu sheria yetu imetukataza jambo hilo. Hatukukatazwa kuishi nao kwenye wema, hatukukatazwa sisi kuamiliana nao kwenye ujamaa mwema, lakini tumekatazwa kuchanganya akida yetu na kuingia katika akida yao, kwa sababu wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi muna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Maashara alahibba, waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani lau mutalainisha dini yenu, mutaishi kimazoea zoea, kiujamaa jamaa, kiurafiki usio na mipaka ya kisheria, mkawa nyinyi ni laini na wao wawalainishe. Mukipaka mafuta dini yenu, mukaipakapaka ikawa yateleza, haina udhibiti wa kushikika, na wao watawapaka mafuta. Kwa hiyo usighurike, usidanganyike kwa sababu wewe ulitakiwa kheri ya Eidul Fitr na wewe leo ukachukua simu yako ukatype SMS ukamtakia mtu kheri ya Pasaka, au ukampigia mtu simu ukamtakia kheri ya Pasaka, au ukajifunga kibwebwe ukavaa wewe na familia yako, na wewe eti unaenda kusherehekea katika siku za Idi zao. Hili ni katika katazo tulilokatazwa. Allah subhana akatukataza na mtume wa Allah subhana akatukataza. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, latattabi'anna sunana man kana qablakum, hakika nyinyi mtafuata tabia na menendo ya waliopita kabla yenu, shibrun bishibrin, katika riwaya hablun, katika riwaya hadwan bihadwi, hatua kwa hatua, shibirun kwa shibiru, dhiraan kwa dhiraa, hatta law dakhaltumuhu, hatta asema mtume, hatta lau kama wao hawa munawafuata wataingia wao katika mashimo, fi jufri dhibbin la dakhaltumuhu, kama wataingia kwenye mashimo ya mdudu kenge na nyinyi mutaingia. Mutafuata menendo, tabia, akhlaqi, tamaduni, thaqafa, mila za waliopita kabla yenu, hatua kwa hatua. Na lau kama wao wataingia katika shimo la mdudu chungu, na nyinyi mutaingia. Qal, masahaba wakasema, alilyahudu wan nasara, mtume wakusudia Mayahudi na Manasara. Qala fama hum, ni nani kama sio hao? Maana yake nakusudia hao Mayahudi na Manasara, msije mkawafuata katika yale yasiyofungamana na dini yenu. Hatukatazwi sisi kuamiliana nao kwa wema, la, hili tulifahamu, wasije wakatafsiri watu kwamba twakataza kuamiliana na hawa kwa wema, la, lakini tumekatazwa kuchanganya yale yanofungamana na akida yetu ya Uislamu, yanofungamana na dini yetu, tukayachanganya na dini yao. Maashara alahibba, ikhwatan ajilla, waddu law tudhinu fayudhinun, wanatamani lau mutalainika nyinyi na wao wawalainishe. Kwa hivyo basi, katika wakati wetu wa leo tulionao, Waislamu twapaswa kujitambua yale yanayohusu dini yetu, tusimame kama Waislamu. Yanayohusu jamii ambayo hayafungamani na dini yetu tutashirikiana nayo, kwa sababu hii pia ni amri ya Allah. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini walam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhi. Hatujakatazwa kuwafanyia wema, lakini tumekatazwa kujifananisha nao katika ibada. Waman tashabbaha biqaumin, na atakayejifananisha na watu fahuwa minhum. Basi wewe ukimtakia kheri leo yoyote asiyekuwa Muislamu ukamtakia kheri ya Pasaka, na wewe ni katika wao, na hili ni katazo. Maashara alahibba, Tuondoke na aya hii kwa kujifunza aliyotuelekeza Allah subhana pale alipotuambia waddu lau tudhinu fayudhinun, wanatamani hawa wasiokuwa Waislamu, lau nyinyi mutalainika, mutailainisha dini yenu, muifanye kuwa ni dini nyepesi, dini ya mchanganyiko, basi na wao watawalainisheni. Nasalullah subhana, tunamwomba Allah subhana aliyetukuka atupe taufiki ya kushikamana na dini yetu na atuonyeshe haki na aweze kutupa taufiki ya kuifuata, na tunamwomba Allah subhana atuonyeshe batil kwamba hii ni batil na atupe taufiki ya kuiepuka na kuiacha batil. Wa nasalullah subhana yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum wa ahsana Allahu ilaykum wa astawdi'ukum Allahu alladhi la tadhi'u wada'ahu. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullah.